Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. E bwana, kama ambavyo tunatambua kabisa kwamba Bi Sandra yupo katika mahusiano ya muda mrefu zaidi na Uncle Shamte. Diamond Platnumz amekuwa akipenda kumuita Uncle kama Uncle, lakini ni Uncle Shamte. Sasa mahusiano yao bwana yamewahi kupitia changamoto nyingi sana, lakini moja ya changamoto, kila changamoto wamekuwa wakizipangua. Sasa story kubwa kwa sasa ni kwamba tayari Uncle Shamte amekwisha fanya vitu. Sasa Uncle Shamte amefanya vitu gani? Ukweli na siri zimekwisha fichuka baada ya Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz ambaye pia vilevile ni mtoto wa Bi Sandra. Huyu bwana Esma au huyu bibie amekuwa akihusishwa na kwamba yeye ni mtu ambaye anashindwa kutunza siri kabisa. Sasa hapa utajua, je, kweli Esma anashindwa kutunza siri? Kwa sababu Esma tayari amekwisha vujisha hata siri ya mama yake na mume wake huyo ambaye ni Uncle Shamte. Hapa hapa Matukio Online TV tunakuletea taarifa hii, na ni ukweli naweza nikasema ni faraja, lakini pia vile vile kwa upande mwingine kama wakuwa hawamepanga kuweza kuitoa siri hii mapema kiasi hiki, basi mtoto wao ndo tayari amekwisha vujisha. Esma yeye bwana hanaga dogo huyu. Anapohojiwa au kufanyiwa mahojiano yoyote yale, basi kama unajua Esma anaijua siri yako yoyote ile, basi tambua na kuwekea mstari kwamba basi hiyo siri itavuja. Sasa ukweli upo hapa. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification, na hapo utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Sasa ukweli upo hapa. E bwana, inasemekana na hizi si kwamba ni rumors kama ambavyo zimekuwa zikitokea story nyingine. Bi Sandra kwa sasa ni mjamzito. Ina maana kwamba ikiwa ni mjamzito, maana yake Diamond Platnumz anakwenda kupata mdogo wake sasa. Anakwenda kupata kwa maana hiyo naweza nikasema Tiffah Nillan na Nasibu Junior, pia vile vile Deilani wanakwenda kupata ba mdogo. Sasa hilo jambo kiukweli watu walikuwa wengi walikuwa wakilipinga na kusema kwamba mbona kama umri wa Bi Sandra umekwenda hivi, haoni kama itakuwa shida kidogo. Lakini pia vile vile kwa Diamond Platnumz kupata mdogo wake kwa umri alionao sasa, jambo hilo haoni kama itakuwa shida. Sasa mipango ya watu bwana, huwezi kuwaingilia hata siku moja. Watu wakishakuwa wameamua mambo yao, basi lazima waweze kutengeneza kitu. Na familia siku zote wanakwambia kama kipato kipo, kwa nini mnahofia nini? Kwa sababu hamtoweza kuitesa hiyo familia hata siku moja. Pesa ipo, chakula, kila kitu kitapatikana. Sasa moja kwa moja naweza nikasema Esma Platnumz amekwisha vujisha siri ya kwamba Bi Sandra ameshika mimba ya Uncle Shamte. Kwa hivyo tunatambua kabisa kwamba kwa sasa Bi Sandra alikuwa na watoto wawili ambao ni Esma Platnumz mwenyewe mvujisha siri au mtu asiyeweza kukaa na siri hata siku moja, lakini pia vile vile mtoto wake mwingine ni Diamond Platnumz Simba, nguri wa Bongo Flava. Sasa tunatambua watoto wa Bi Sandra wamegawana vipawa. Huyu mwingine ni mfanyabiashara, huku mwingine ni mwanamuziki na nguri wa Bongo Flava. Je, huyu mdogo wao atafanya kazi ipi? Au yeye atakuja na kipawa kipi? Hayo ndiyo maswali ambayo yamekuwa yakigonga katika vichwa mbalimbali vya wadau, na nimejaribu kupitia comments mbalimbali za watu wakidai kwamba mbona kama hiki ni kituko sasa. Bi Sandra badala ya kulea wajukuu ameamua alete na yeye mjukuu. Kwa hivyo jambo hilo wengi wamejaribu kulitafakari kwa namna moja ama nyingine, lakini mwisho wa siku naweza nikasema mipango ya Mwenyezi Mungu pia na kudra zake haziendi sawa na kudra za binadamu. Kwa hivyo Uncle Shamte kwa sasa amekwisha sababisha kitu, na wengi walikuwa pia vile vile walikuwa wakijiuliza kwamba ni mahusiano gani ya muda mrefu kiasi hiki ambayo hatuwezi kuona matunda yake, kwa sababu wengi wamekuwa wakiamini kabisa mahusiano mengi lazima yalete matokeo chanya. Sasa na matokeo chanya yamekwisha tokea. Bi Sandra amedaka mimba ya Uncle Shamte. Jambo hilo kiukweli wa Mbeya nimeona wamelidaka juu juu, na pia vile vile kila Mbeya amejaribu kulizungumzia kwa namna ambavyo yeye anajua, lakini Wambea wakuu wanakwambia mahusiano kama hayo yalikuwa lazima yawe hivyo, kwa sababu inaonekana moja kwa moja kuna mmojawapo hapo kapenda, na Uncle Shamte inasemekana kwamba ni moja wa watu ambao wamependa kweli kweli.
Uncle Shamte kapenda, kwa hivyo hasikii wala haoni. Lakini kwa upande mwingine mimi nasema mahusiano ili yaweze kwenda, mambo kama hayo lazima yatokee. Sasa ulitaka watu kama hao wasiweze kujenga familia, ina maana kwamba Uncle Shamte alikuwa anafanya kazi ya kutwanga maji kwenye kinu siku zote. Wambea wanajaribu kudadavua vitu, lakini ukweli unabaki pale pale. Mapenzi lazima yaweze kuzaa matokeo chanya. Mimba ya Bi Sandra inakuja kuleta minong'ono na maneno mapya tena, kwa sababu hapa katikati chokochoko kama zilizima hivi, na wengi wakijaribu kusema mahusiano mbona kama yamepoa hivi, na lakini nakukumbusha tu kwamba moja vitu ambavyo Uncle Shamte anapaswa kupewa pongezi, huyu bwana mimi naweza nikasema huyu ni jabari, kwa sababu kuna baadhi ya maneno aliwahi kuzungumziwa na kupewa, kiukweli kama binadamu sikuweza kusema kwa namna moja ama nyingine mtu yoyote yule angeweza kuescape na kuweza kuachana na maneno hayo, kwa sababu yalikuwa ni maneno makali, lakini pia vile vile ni maneno ambayo ya kukatisha tamaa, wengi wakimtusi, wengi wakisema ametelekeza familia yake na kuja huku kulelewa. Lakini moja kwa moja naweza nikasema alionyesha msimamo wake, lakini pia vile vile mapenzi ya dhati aliyokuwa nayo kwa Bi Sandra aliweza kuvumilia siku hadi siku na kuweza kukamilisha jambo lake. Lakini moja kwa moja wanakuambia siku zote mahusiano ili yaweze kufika mbali, lazima kuna mmoja ajifanye bwege. Ili mahusiano yafike mbali, kubali ukatae, lazima mmoja aonekane ni bwege ili muweze kufika mbali. Kwa upande mwingine naweza nikasema hapa sasa wananzengo na waachia, kwa sababu nyinyi ndo mna kila kitu ambacho mnakijua. Mimi kiupande wangu naweza nikasema naweza nikawa sijui vitu vingi katika mahusiano ya Bi Sandra na Uncle Shamte. Sasa nani sijajua ambaye alijishusha chini ili mambo yaweze kwenda, lakini asilimia kubwa wanakwambia mwanamke inabidi ajishushe, na wanawake pia wanakwambia hizo zilikuwa ni zama za kale na tayari zilikwisha pendwa. Kiupande mwingine naweza nikasema mambo huenda mrama pale ambapo unakuta mambo yanafika shingoni, basi inabidi mambo kama hayo yaweze kupambaniwa. Mimi kiupande wangu naweza nikasema nalipa credit jambo hili kwa ufasaha mkubwa zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz Simba amekuwa na anapewa pongezi kwa kufanya kazi zake vizuri, lakini pia vile vile kwa kumheshimisha mama yake, lakini pia vile vile jambo hilo Uncle Shamte amekuwa akilizungumzia. Uzuri ni kwamba tayari watoto wa Bi Sandra waliweza kupokea na kuikubali ile hali kwamba tayari mama amekwisha ingia katika mahusiano, no way out, hatuna kitu cha kufanya tena. Kama yeye ameamua iwe hivyo, basi watoto mtapinga, mtaweza. Wanakwambia mate siku zote hayapandi juu, yanashuka chini. Kwa hivyo dua la kuku haliwezi kumpata mwewe. Kwa hivyo fanya ufanyavyo, mama lazima aweze kulindwa. Na kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema watoto wamekuwa wakipambana ili kuweza kuona na kumhakikishia mama yao kwamba lazima atalindwa, lakini pia vile vile lazima atakuwa sehemu nzuri ambayo watoto watapambana usiku na mchana kuweza kuhakikisha mama yao anapata malazi, chakula, matunzo na maisha mazuri. Tayari ukija kuangalia kwenye kipato, hii familia imekwisha pata kipato kikubwa zaidi. Kwa hivyo story kubwa kwa hivi sasa mjini wa Mbeya wanayoifurahia ni kwamba mdogo wake na Diamond Platnumz yupo mbioni kuja, kwa maana ya kwamba Bi Sandra tayari amekwisha daka mimba. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification, utakometisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.